Neno la Mungu linasema nyumba na mali ni ulisi apatao mtu kwa babaye, bali mke mwema na mwenye busara mtu hupewa na Bwana. Neno la Mungu linaonyesha kwenye kitabu cha Mithali sura 19 mstari wa 14 ya kwamba kuna vitu ambavyo mtu analisi kutoka kwa wazazi na kuna vitu ambavyo mtu anapewa na Bwana. Anapewa, sio analisi, anapewa. Na kuna vitu ambavyo mtu analisi kutoka kwa wazazi. Kwa maana hiyo, kiwango chako cha kukaa kwenye leki kubwa ya kiuchumi inategemeana na wazazi wako walikuandaa vipi. Leo nataka nikuonyeshe kibiblia jinsi ya kutoka kwenye laana ya umasikini kutoka kwa wazazi, laana ya umasikini au kurithi umasikini kutoka kwa wazazi. Ibrahimu aliwahi muuliza Mungu ya kwamba ni nani atakayelisi mali zangu, ni nani atakayelisi utajiri wangu, maana sina uzao. Kwa sababu kawaida ya kibiblia au ya kimungu ni kwamba mtu anaweza kulisi mali na utajiri kutoka kwa wazazi wake. Sasa Ibrahimu alikuwa hajapata uzao, anamuuliza Mungu kwenye kitabu cha Mwanzo sura 15 mstari wa 3 na kuendelea. Abrahamu akasema, tazama hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mlisi wangu. Nalo neno la Bwana likamjia likisema, huyu hatalisi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayelisi. Tafsiri yake ni kwamba mlisi wa mali ni mtoto. Sasa nataka nikuelekeze namna muhimu sana ya kuweza kuiondoa laana ya umaskini katika familia. Na kuna madhara makubwa sana. Kuna watu ambao wanapambana kwa namna nyingi lakini hawafanyikiwi. Kuna watu ambao wanapata pesa kweli zinafika, lakini hazikai mikononi mwao. Kuna watu ambao wanahangaika sana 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 kuweza kuvuka mahali fulani katika level ya cheo au ya level ya utawala, lakini kuna mahali hawafikii. Ni kwa sababu gani? Kuna kuwa roho za kifamilia ambazo zinazuia kwamba ninyi katika familia hamstahili kuwa mahali fulani, ninyi katika familia hamtaki kuwa mahali fulani. Sasa kuna mambo muhimu sana ambayo nataka nikuelekeze. Ukiyafanya hayo, ukiyafahamu hayo, unaweza ukavuka kwenye level hiyo. Na nitakwambia utajiri au umiliki wa kiuchumi unapatikana kwa njia gani hasa kibiblia. Kuna mtu mmoja katika Biblia anaitwa Gideon. Yeye Mungu alimtokea akamwambia kwamba inatakiwa uvunje madhabahu ya Baali ya baba yako. Yaani baba yako ana madhabahu ambao kwa madhabahu hiyo kuna mambo mengi yanazuiliwa mimi kuweza kufanya kazi. Yaani mambo ya kimadhabahu ya baba yake yanazuia mpaka mtoto Mungu kuweza kumuinua, Mungu kuweza kutenda kazi kwa ukubwa, Mungu kuweza kuokoa, kwa sababu madhabahu ya baba yake ya Baali ilikuwa inazuia utendaji kazi wa kimungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Waamuzi ile sura ya 6 ukianzia mstari wa 25 utaona malaika wa Bwana anaanza kusema na Gideon ya kwamba inatakiwa atoe sadaka kuweza kung'oa au kubomoa madhabahu ya Baali aliyokuwa nao baba yake. Lakini mstari wa 28 tunaona hata watu wa mji walipoondoka asubuhi na mapema, tazama madhabahu ya Baali ilibomolewa na ile Asheri iliyokuwa karibu nayo imekatwa, na yule ng'ombe wa pili ametolewa sadaka juu ya ile madhabahu iliyojengwa. Tafsiri yake ni kwamba kulikuwa kuna madhabahu. Utasema madhabahu ni kitu gani? Madhabahu ni mahali ambapo watu wanafanya sadaka, watu wanatolea sadaka, watu wanafanyia ibada. Kwa hiyo baba yake na Gideon alikuwa ni sehemu ya madhabahu ile, na Mungu anamwambia Gideon ya kwamba nataka ukaivunje madhabahu ya Baali ya baba yako. Ni kwamba madhabahu ya kifamilia hawezi kuvunja mtu mwingine, ni lazima awe sehemu ya ile familia. Hakuna mtu anayeweza kukuvunjia madhabahu ya kifamilia kwako wewe kama sio wewe kusimama na kukataa zile roho, kama sio wewe kusimama na kuzipinga zile roho. Hakuna mwingine atakayewapingia, ni wewe mwenyewe. Inatakiwa uzikatae zile roho, uzipinge zile roho, kwa sababu zile roho huwa zinaweza kudumu na kufanya kazi pale ambapo mnazitolea sadaka. Mko watu mnanisikia, kuna wakati katika vipindi fulani vya miaka mnaenda kutoa sadaka kwenye makaburi. Hiyo ni kweli kabisa. Kwa baadhi ya familia za Kiafrika kuna kawaida watu wanapika pombe, wanaenda kufanya ibada za kimizimu, wanaenda kufanya mahali fulani kwenye miti mikubwa, matambiko. Ni kwamba wanadumisha ile nguvu ya kimadhabahu ambayo inafanya kazi wakati ule, kwamba iendelee vizazi hata vizazi. Lakini leo nimekuja kama mtumishi wa Bwana, nasema kuna namna ya kuweza kutoka hapo kupitia jina la Yesu Kristo. Sasa angalia madhabahu ya kifamilia Ya kimasikini au agano lolote la kifamilia ambavyo linafuatilia. Yaani ukitaka upambane uweze kutoka, uvuke, kuna vitu vya kwenu vinakuja vinasema no, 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 no. Kwa nini wewe uvuke? Wewe inatakiwa uwe pale pale.
Pale.
Maandiko anasema kwenye Waamuzi 6 mstari wa 30, ndipo watu wa mji ule wakamwendea Yoashi, mlete mwanao afe, kwa sababu ameibomoa madhabahu ya Baali na kwa sababu ameikata ile Ashera iliyokuwa karibu nayo. Tafsiri yake ni kwamba wazee wa kifamilia wanakuja wanakufuata, watu ambao wanatumikia ile mizimu wanakuja wanakufuata, wanasema kwamba wewe unawezaje kutoboa kimaisha? Wewe unawezaje kuoa kwa kufunga ndoa? Wewe unawezaje kupata jambo fulani akati sisi kwetu hakuna ambaye amewahi hapo? Wanaanza kukuandama, wanasema ni bora ufe, ni bora upotee. Ndio mambo ambayo yanaendelea kifamilia, ndio madhabahu za kifamilia zinavyofanya kazi, zinaanza kuhangaika kutaka kuleta uharibifu kwa mtu mmoja ambaye anataka avunje lile agano au aweze kutoka kwenye lile agano. Ndio utakuta unataka upambane uweze kutoka, unataka upambane uweze kufanyikiwa, unakuta vita inakuwa kubwa, unakuta kuna magonjwa yapo kwenye familia yanaanza kukufuatilia. Aliumwaga mjomba, aliumwaga babu, aliumwaga nani, na wewe yanakufuatilia. Na kama una misuli ya kutoka pale, unakuta tayari umeingia kwenye matatizo, na wewe ugonjwa huo unakuwa, unasema huu ndio ugonjwa unaotuaga sisi, haya ni magonjwa yetu. Unasema kwa jina la Yesu, hayo sio ya kwenu. Unaweza ukakataa na ukatoka kwenye laana hiyo, unaweza ukakataa na ukatoka kwenye laana ya umasikini. Wewe mtu mmoja tu unaweza kubadilisha hali ya kifamilia kupitia jina la Yesu. Kama Gideoni, mtu mmoja alienda kuvunja madhabahu ya baba yake, baba yake wakamwandama wakasema kwamba mlete Gideoni aliyevunja madhabahu yetu, aliyevunja madhabahu ambayo tulipewa na mababu zetu, akatoka yeye kwenye agano hilo, mlete afe. Baba yake akasema kwamba kama Mungu wenu ni wa kweli, Mungu wa kweli anajitetea mwenyewe. Mungu wa kweli hawezi kutetewa na wetu. Mungu wa kweli anajitetea mwenyewe. Nami nasema Mungu akakutetee kwa jina la Yesu. Warumi sura ya 15 mstari wa 8, kwa maana nasema ya kwamba Kristo amefanyika mhudumu wa agano la kutahiriwa kwa ajili ya kweli ya Mungu, kusudi azithibitishe ahadi walizopewa baba zetu.
Kusudi
Kumbe kuna mambo ambayo Mungu aliwaahidi wazazi wetu na kuna mambo ambayo miungu iliwaahidi wazazi wetu. Sikiliza, kuna utofauti wa mambo ambayo Mungu aliwaahidi wazazi na mambo ambayo miungu iliwaahidi wazazi. Vivyo hivyo kuna kitu ambacho kinatakiwa kiwekwe katikati ili kuweza kutimiza au kuvunja lile agano au zile ahadi. Sasa Bwana Yesu Kristo kwa damu yake alikuja kutupatanisha na Mungu, lakini alikuja kutuunganisha na ahadi za baraka za Ibrahimu. Ibrahimu ndiye mbarikiwa ambaye kwa sisi tunalisi baraka pamoja naye kwa njia ya imani. Ijapokuwa Mungu aliweka alama ya agano ya urithi ya kwamba wazaliwa wa kwake Ibrahimu na wakununuliwa lazima watailiwe. Ijapokuwa kulikuwa kuna agano hilo, Kristo akaja kulifanya agano hilo kwa njia ya sadaka ya kafara ili aweze kutukomboa. Ndio maana Bwana Yesu akasema mtu akilishika agano lake, mtu akilishika neno lake, kwenye Yohana sura 8 mstari wa 50, hataona mauti wala hataibika, kwenye 51. Lakini mbele anasema kwamba Yesu yeye alikuwepo hata kabla ya Ibrahimu. Kwa maana hiyo Bwana Yesu alikuwepo hata kabla ya hayo maagano kufanyika. Kumbe kupitia jina la Yesu Kristo tunaweza tukavunja laana za umasikini wa kifamilia, laana za maroho ya kulisi kutoka kwa wazazi, kutoka kwa wazee huko nyuma, kupitia jina la Yesu Kristo na kupitia damu ya mwanakondoo iliyo hai hata sasa. Mithali sura 23 mstari wa 4, Biblia inasema kwamba usizitegemea akili zako ili kupata utajiri, ni kwamba tuliitie jina la Bwana wa majeshi likusaidie. Ukiunganisha na nguvu zako na akili zako na nguvu ya kimungu, unaweza kushinda kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu niombee ili kuweza kuvunja maagano ya kifamilia, maagano ya mazingira, maagano ya watu uliojiunganisha nao. Isaya sura 45 mstari wa 3, nami nitakupa hazina za gizani na mali zilizofichwa za mahali pasiri, upate kujua kuwa mimi ni Bwana. Kumbe kuna fedha zako zimefichwa, unashindwa kuzipata wala kuziona. Kumbe kuna kazi yako imefichwa, unashindwa kuipata wala kuiona. Kumbe kuna wateja wako wamefichwa, unashindwa kuwapata wala kuwaona. Kumbe kuna ndoa yako imefichwa, unashindwa kukutana nayo. Kumbe kuna vitu ambavyo Mungu alikuandalia vimefichwa. Inua tu mikono yako, inua, inua, inua satarabayando. Utaona mikono inatetemeka, utaona kuna vitu vinaachia. Ewe roho ya kifamilia, ewe roho uliyetolewa sadaka kifamilia, haijalishi ni kuku zimechinjwa, haijalishi ni mbuzi, ni kondoo, Ni kitu gani kimefanywa ili kufunga maisha ya mtu huyu, ili kufunga asipate vitu vyake, asiinuke katika uchumi, asiinuke katika kazi, asiinuke katika cheo, abaki anabanwa, ashindwe kumalizia mambo yake, ashindwe kukamata na kutuliza na kumiliki, ashindwe kuinuka tena. Rebo ya ndosaya, naituma nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo. Yes. Yes, naona hizo madhabahu zinaanguka, hizo madhabahu zinapiga kelele, hizo madhabahu zinaachia. Achia sahi, achia kwa jina la Yesu, achia madhabahu ya kifamilia na kuvunja kama vile Gideon alivyovunja madhabahu ya baba yake, alivyovunja madhabahu ya Baali. Ewe madhabahu ya giza ambayo unazuia mtu huyu asipige hatua, ewe madhabahu ya kifamilia ambayo unasema kwamba kwetu waga hatuwezi kupona, kwetu waga hatuwezi kuishi katika hali ya maisha namna hii, nasema kwa jina la Yesu Kristo, maandiko yananiambia kwamba Mungu anaweza kubadilisha mambo yaliyokuwa yameshindikana. Haijalishi matokeo ya kiasili yapoje, na ituma nguvu ya kimbingu iende huko huko mlikofanyiaga maagano, ikaharibu kwa jina la Yesu. Hata kama mmemchagua mtu huyu awe sehemu ya kafara, awe sehemu ya giza, nasema kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kipepo naivunja, vunjika kwa damu ya Yesu. Iwe ni babu unafuatilia, iwe ni bibi unafuatilia, iwe ni miungu ya kishetani, miungu ya giza iliyofanywaga huko zamani, miaka ya nyuma sana, ili kufunga familia na ukoo wa mtu huyu, ili kufunga jina la kifamilia la mtu huyu, na vunja hizo madhabahu, zivunjike kwa damu ya Yesu, zivunjike kwa damu ya Yesu. Hayo maagano ya kipepo na yakataa kwenye mikono hiyo, toka kwa damu ya Yesu. Achia mikono yake, achia mikono hiyo, achia mikono hiyo kwa moto, kwa moto. Natuma nguvu ya Mungu hapo hapo ulipo, natuma nguvu ya Mungu, mikono yako ifunguliwe. Kama imefungwa kamba, imefungwa nila, imefungwa na uchawi, ilipakwa dawa, ilichanjwa, ikawekwa chale, ikawekewa na dawa, ikafunikwa, ikafungwa, ikawekwa njia panda, nasema kwa jina la Yesu, kwa mamlaka niliyopewa na kufuata huko huko, na ifungua hiyo mikono. Achia kazi ya mtu huyu, achia uchumi wa mtu huyu, achia watu wote ambao wanamdai, wanakataa kumlipa pesa zake. Roho ya madeni naiondoa, roho ya kudaiwa naiondoa, roho ya pesa kutawanyika, roho ya pesa kuibiwa, roho ya wateja kutawanyika, roho ya hasara naikataa kwako, nakataa roho ya kubaki pale pale, kuto kumalizia mambo yako ya msingi, kuto kufikia mahali pa hatima yako, na kemea hiyo roho kwa jina la Yesu. Ewe toka, toka kwa damu ya Yesu na kuapisha, ewe mzimu wa kifamilia, ewe roho ya kifamilia, haya achia sahi. Hiyo umetoka sehemu yote ile, hiyo umewekewa muhuri, hiyo unakaa wapi? Hiyo unakaa upande wa kushoto, upande wa kulia, hiyo unaletaga magonjwa ili pesa zipotee, hiyo unaletaga magomvi ili usiwepo muda wa kutafuta, hiyo unaletaga hila ili kuweze kuwa na migongano ya kifamilia. Na kuona na kuondoa, na kuona na kuondoa. Ondoka, achia mtu huyu, na mkomboa kwa damu ya Yesu, na mnyunyizia damu ya Yesu kwa mikono hiyo, na nyunyiza damu ya Yesu, na mkomboa kwa damu ya Yesu, naondoa hayo maagano ya kipepo, maagano na makafara, maagano ya kimizimu, maagano ya pombe, maagano ya makaburi, maagano ya makaburi, maagano ya nyoka. Ewe joka la kipepo unayefanya kazi kwenye nyumba hiyo, unayefanya kazi kwenye kazi yake, unayezuia asipokee, unayezuia asiinuke, unayeleta hasara, unayeleta kupotea potea kwa fedha, unayeleta uharibifu kwa watoto, haya toka kwa moto, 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 kamatwa, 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 unayetetemeka, kamatwa, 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 achia vidole hivyo, achia vidole hivyo, achia vidole hivyo, achia vidole hivyo. Huko mwingine unasikia kidole kama kinatetemeka, kama kinabana rebo yando. Naona nguvu ya Mungu inapita hapo. Nanyunyiza damu ya Yesu, nanyunyiza damu ya Yesu. Wanakuachia saa hii, wanakuachia kwa moto. Achia, achia, achia. Agano la kifamilia naliondoa, nalivunja, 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 nalivunja. Vunjika agano la kifamilia, toka kwa jina Yesu. Nasema mtu huyu atavuka, mtu huyu hatabaki kama alivyo. Haijalishi mlimwandikia nini, haijalishi mlisema nini. Mungu anasema kwamba tumtegemee yeye, yeye ndo anayetupa utajiri. Nasema kwa jina Yesu, roho ya umasikini naiondoa, roho ya uhitaji naiondoa, roho ya giza naiondoa, roho ya uharibifu toka kwa jina Yesu. Roho ya kupanda na kushuka, roho ya kupanda na kushuka, mara kwa mara unapanda unashuka, unapanda unashuka. Kuna mahali unafika unarudi chini tena, kuna mahali unakaa unakurudisha chini tena, kuna mahali unaletewa maneno, kuna mahali unasimangwa, kuna mahali unaonewa. Riba ya nosaya, hizo ni roho za giza. Wakati mwingine zimewekewa mihuri, zimepigiwa na mihuri, zikasema kwamba ziwe sehemu yako, na ziondoa kwa jina Yesu. Toka, toka kwa moto, toka kwa moto, achia, toka, achia mtu huyu apokee.
Achia mtu huyu apokee. Namtabilia ushindi na kutabilia mikono yako, kila atakaoligusa likafanyikiwe. Maana maandiko yanasema kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yetu, na maandiko yanasema kwamba kila mtu atakula mema ya nchi, atakula matunda ya kinywa chake. Mungu akufungue mahali ulipo. Pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, pokea kufunguliwa, total deliverance. Pokea, pokea uponyaji wa jumla, adui asikufuatilie tena kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Mungu akubariki sana. Ikiwa ujumbe huu umesikia umegusa maisha yako, unasikia kuna mzigo ambao uko nao, unasikia kama kuna vitu ambavyo vimetokea kama ishara, usione kawaida. Lakini kama unaona ujumbe huu haujagusa maisha yako na hakuna kitu ambacho wakati wa maombi umekihisi au kukisikia, basi linaweza lisikufae sana jambo hili. Hautaweza kuona uponyaji wa jumla, uponyaji wa moja kwa moja, kama hutaweza kujiambatanisha na sadaka yako, kama hutaweza kujiambatanisha na sadaka yako ya kuvunja kabisa hilo agano, ili ile roho inapokufuatilia isikupate. Lakini jambo la muhimu pia, ili uweze kuona Mungu anafanya mabadiliko katika kazi yako, katika uchumi wako, ni muhimu na ni lazima umtolee Mungu fungu la 10 kwa baba yako wa kiroho. Ni vizuri na ni lazima umtolee Mungu moja ya 10, au kwa lugha nyingine unaita zaka, ili uweze kuona Mungu anakuinua zaidi. Lakini unahitaji kutoa sadaka ya kuvunja hiyo madhabahu ya kifamilia. Na kama unasikia hali ya kujiambatanisha kwa sadaka yako, kwa sadaka unasikia msukumo ndani kwamba kweli kuna mahali mimi nimekwamishwa kwa madhabahu ya kifamilia, unataka ujiunganishe na sadaka yako ya kuvunja madhabahu, ya kuvunja madhabahu, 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 madhabahu. Unaweza ukawasiliana nami kwa namba yangu ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako. Niandikie ujumbe kwamba nina sadaka ya kutaka kuvunja madhabahu, sadaka ya kuvunja madhabahu ya umaskini, sadaka ya kuvunja madhabahu ya kupanda na kushuka, nami nitaenda kukuombea kwa imani. Mtu mwingine anaweza kalichukulia neno hili ni la kawaida, lakini kama unasikia msukumo wa kujiambatanisha, jiambatanishe. Na kama unasikia msukumo wa kujiambatanisha kanisani kwako, nenda kajiambatanishe. Utaenda kumwona Mungu kwa namna ya ajabu sana. Mungu akubariki. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa, na ikiwa unatamani ndio nakutumia mahubiri na mafundisho ninayotoa kila siku, unaweza kuwasiliana nami kwa namba hiyo hiyo ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel yangu kwa kuandika Mwombezi au Godwin Ndelwa. Unaweza kaandika tu Mwombezi, Mwombezi nitaonekana mwenyewe niko pale, utaniona niko pale, Mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Mungu akubariki na uwe na wakati mzuri.